Sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online, kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. By the way, matukio ni mengi sana, lakini kuna tukio ambalo linazunguka huko mtandaoni since day uno, yani lina kama siku 4 hivi linashindikana kabisa kuweza kushushwa kutokana na kile ambacho alikizungumza Chino Kid ambaye ni alikuwa dansa tena official wa Marioo na kile ambacho alikisema. Bwana, scenario ilianza pale ambapo Chino Kid alisema kuna wakati ana promote show yake ambayo aliifanya Kidimbwi pale, aliweza kutengeneza poster au kutengeneza artwork na kuweka picha ya Marioo ambaye ni bosi wake, lakini pia kuweka picha ya Jaivah. So baada ya kuweza kuzipandisha au kuweza kuziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, Marioo alimpigia na kama vile anamgombeza na kumwambia ashushe posta ambayo ina picha yake, lakini pia yenye picha ya Jaivah. So baada ya pale kaona mbona kama bro nini amekuwa mieyusho, hataki kunisupport wakati mimi nimekuwa nikimsupport kwenye baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Lakini pia nikukumbushe pia before kuelekea kwenye hiyo show, Marioo pia alitoa lawama kwamba kuna namna anaona kama wasanii wamekuwa hawampi support kwenye vitu vyake, lakini pia wamekuwa wakimtenga pale ambapo anatangaza jambo lake. So aliweza kutoa lawama hizo na ndipo likaja kuibuka swala ile la kusema kwamba Marioo kama vile anamkazia Mwamba, ana roho mbaya kwa upande wake. So Jaivah kwa upande wake ameweza kusema kwamba Marioo ameumizwa sana na kauli pamoja na vitendo vya Chino Kid dhidi yake, na amejitoa kufanya kazi naye kwa sababu kwa yale ambayo yanaendelea. Yaani Marioo amejitenga hivi na kusema hatapiga naye mchongo kwa kile ambacho kinaendelea. Kupitia mahojiano ambayo ameweza kuyafanya Jaivah, amesema kuwa Marioo ameumia sana kati ya siku ambazo nimewahi kumsikia Marioo akisema kiukweli nimeumia na hili, lakini anafurahi kuwa ametua mzigo kwa sababu nilikuwa naona hawa madogo mimi ni kero kwao, nikiwapigia nikafanyaje, nikaona mimi ni kero kwao. Umesema kuwa hataki tena kujihusisha na kina Chino japo hajawaambia, lakini mimi nasema hapa kwa sababu Marioo ni mdogo wangu, Chino anawa influence hawa wengine wamtreat Marioo kama mdogo na wamuoneshe Chino mkubwa, labda kwa sababu yeye anawafanyia makubwa kuliko walikuwa anawafanyia Marioo. Na mimi nishaona matukio mengi tu kwa hawa madogo wanaoita brother brother wanakuwa na uongo ndani yake, siwaamini. Yaani kuna namna ambavyo Chino Kid amekuwa akiwatreat wale ambao anawaita wana man gang, kuona kwamba kumuona kwamba Marioo mbona kama ni dogo fulani hivi, kumbe ni mtu ambaye ndio alimuonyesha njia Chino Kid, lakini pia ni mtu ambaye amehakikisha pia gang yake inafanya vizuri. Kwa support ambayo Marioo amekuwa akiitoa kwa Chino, nadhani ni jambo ambalo linapaswa pia kuweza kumalizwa vyema na warekebishane pale ambapo wanaona kuna namna fulani hivi mtu ameteleza, kitu ambacho pia kitaweza kusaidia. So kuna interview pia ameweza kuifanya Jaivah kupitia moja ya online, nasema mambo mengi sana ameweza kuzungumza mule, lakini kubwa zaidi niseme tu kwamba wakae chini wazungumze na waone ni namna gani ambavyo wataweza kusolve kile ambacho kinaendelea dhidi yao. Bwana, mimi ni official PMTZ_. Make sure kwamba unanifuata kupitia ukurasa wangu wa Instagram @officialpmtz_, lakini pia una subscribe, una like pamoja na comment, tutakuwa umetisha kinauma noma.